Maisha na Afya wiki hii tutaangalia ugonjwa wa malaria nchini Nigeria ambao umekuwa ukishika kasi kwa mara nyingine tena. Chanjo za COVID-19 zinazotolewa chini ya mpango wa COVAX zaanza kuwasili Afrika. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Ni wiki nyingine tena ambapo tunaangalia kitu tofauti na ugonjwa wa korona ambao tumekuwa tukiuangalia mara kwa mara. Wiki hii basi tuangalie kuhusu malaria. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba janga la COVID-19 huenda likadumaza juhudi za kutokomeza malaria. Hali hii inaonekana kushamiri nchini Nigeria. Maafisa wa afya nchini humo wanasema kwamba watu wana hofu ya kufika katika vituo vya afya wakiogopa wataambukizwa virusi vya korona. Mwandishi wa VOA mjini Abuja, Timothy Obiezu, ametuandalia ripoti hii inayosimuliwa na Idi Ligongo.
Watoto wawili wa kiume wa Fatima Mohamed wanaumwa malaria, lakini badala ya kwenda hospitali anawatibu nyumbani kwa sababu ana wasiwasi wa kupata maambukizi ya virusi vya korona.
Na mun je an je asibiti ma sai a ce corona.
Sina fedha za kuwapeleka hospitali. Hata hivyo, tukifika huko wataniambia wana virusi vya korona na mimi sina fedha.
Malaria na COVID-19 zina dalili zinazofanana, lakini wasiwasi na unyanyapaa ulioambatana kwenye janga hili ndiyo sababu kubwa watu wengi kama Fatima wanatafuta njia tofauti ya kuwatibu wapendwa wao badala ya kwenda hospitali. Wataalamu wanasema idadi imepungua ya wagonjwa wanaofika hospitali kwa kusumbuliwa na malaria tangu virusi vya korona viliporipotiwa kwa mara ya kwanza nchini Nigeria hapo mwezi Februari mwaka 2020. Ripoti ya shirika la afya duniani WHO imesema janga linatishia miaka kadhaa ya maendeleo yaliyofanywa dhidi ya malaria na inatoa tahadhari kwamba idadi ya vifo inaweza kuwa mara mbili. Kuvurugika kwa hatua za kinga ndiyo za kulaumiwa, anasema mshauri wa WHO wa malaria Linda Ozor.
The use of long-lasting insecticidal nets and seasonal malaria chemoprevention and prevention of malaria in pregnancy were interrupted.
Matumizi ya vyandarua vilivyonyunyiziwa dawa, kuzuia malaria inayokuja kwa msimu, kuzuia malaria kwa wajawazito, vyote vilipata changamoto kwenye hatua hizo.
So assuming all these preventive interventions were interrupted, then it was expected, and the model showed that there will be very negative effect.
Kwa hivyo basi, fikiria hatua zote hizi za kujikinga na malaria zilipata changamoto kuliko ilivyotarajiwa, na mifano inaonyesha kuwa kutakuwa na athari kubwa sana.
Nigeria ina kiasi cha robo ya kesi za malaria kote duniani na kiasi cha asilimia 23 ya vifo ulimwenguni. Adeboyega Adeyogo, ambaye anaongoza huduma za dawa katika kampuni moja huko Nigeria, anasema hata kabla ya COVID-19 kuingia, Wanigeria wengi walikuwa hawatilii maanani sana kuhusu ugonjwa wa malaria.
Due to advances in health and technology, many people resolve malaria within days.
Kutokana na ukuaji wa maendeleo katika afya na teknolojia, watu wengi hupona malaria ndani ya siku kadhaa.
So you see that many Nigerians now take it with a lot of levity because of the ease of treatment.
Kwa hivyo basi, unaona Wanigeria wengi walichukulia hili kwa mtazamo mwepesi sana kwa sababu ya urahisi wa matibabu.
But if they decide to avoid it, then it now becomes a major issue. And you now start seeing the more serious complications that are associated with malaria.
Lakini kama wanaamua kuepukana nalo, basi inakuwa swala muhimu, na hivi sasa unaanza kuona matatizo makubwa yanayohusiana na malaria.
Mwaka 2020 programu ya kutokomeza malaria nchini Nigeria ilikuwa na mipango ya kusambaza vyandarua, dawa za kupambana na malaria na kufanya upimaji wa malaria bure kwa watu milioni 31, lakini mwingiliano uliosababishwa na COVID-19 uliaminisha kwamba walifikia nusu tu ya lengo lao. Hilo limeongeza wasiwasi kwamba malaria pamoja na COVID-19 zitabaki kuwa tishio kwa Nigeria kwa miaka mingi ijayo.
Habari njema barani Afrika kuhusiana na chanjo ya COVID-19. Chanjo za kwanza zilizosambazwa na mpango wa COVAX zimeanza kuwasili barani humo na nchi zaidi zitazidi kupokea chanjo hiyo kadri siku zinavyokwenda. Tazama ripoti hii inayosimuliwa na Khadija Riami.
Msaada wa chanjo uliwasili siku kadhaa baada ya Rais wa Marekani Joe Biden kuahidi dola bilioni 4 kwa mkataba wa kimataifa maarufu kama COVAX na kuachana na mkakati wa utawala wa Trump ambao ulitaka kulitenga shirika la afya duniani.
Katika taarifa ya pamoja, mwakilishi wa UNICEF nchini Ghana, Anne Claire Dufay, na mwakilishi wa WHO kwa Ghana, Dr. Francis Kasolo, wamesema hii ni fursa nzuri kwa kuwasili kwa chanjo za COVID-19 nchini Ghana katika kipindi hiki muhimu cha kumaliza janga la COVID.
So these COVAX vaccines are going on the temperature control truck.
Kwa hiyo hizi chanjo za COVAX na kwenda kuwekwa katika viwango vya nyuzi joto vinavyohitajika na halafu zitapelekwa katika chumba maalum cha baridi. Tumefurahishwa sana kwa sababu zitakuwa na manufaa makubwa kwa idadi kubwa ya watu nchini Ghana. Ghana ni nchi ya kwanza kupokea chanjo kutoka COVAX.
Chanjo za COVAX 600,000 ni sehemu ya shehena ya awali ya kupokea chanjo za AstraZeneca na Oxford ambazo zimepitishwa na taasisi ya Serum ya India, ambayo inawakilisha wimbi la kwanza la chanjo za COVID zinazopelekwa katika nchi zenye kipato cha chini na kipato cha kati. Mapema wiki hii, mkuu wa shirika la afya duniani alizisihi nchi tajiri kuhakikisha kuwa maombi ya chanjo zao za ziada za COVID-19 hazidumazi juhudi za kuyapatia mataifa maskini chanjo. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mwelekeo wa nchi tajiri kwa watengenezaji wa chanjo ili kupata chanjo za ziada kwa hakika unaathiri makubaliano yaliyofikiwa na kituo kinachosimamia chanjo cha COVAX, na hata kiwango ambacho kimetengwa kwa ajili ya COVAX kimepunguzwa kwa sababu ya hali hii. Hakuzitaja nchi hizo au kutoa maelezo ya ziada.
Only have vaccines delivered to the countries.
Tunaweza tu kuwa na chanjo za kugawa kwa nchi ambazo ni wanachama wa COVAX kama nchi tajiri duniani zitashirikiana katika kuheshimu makubaliano ambayo COVAX imefikia. Na kabla ya kumuuliza mtengenezaji yoyote kwa chanjo za ziada, ni vyema kuhakikisha kwamba kama maombi yao yatadumaza makubaliano ya COVAX au la.
Shehena pia zinawakilisha mwanzo wa kile ambacho kitakuwa ni shehena kubwa ya upatikanaji wa chanjo na operesheni ya ugawaji katika historia. Kituo cha COVAX kinapanga kugawa kiasi cha dozi bilioni 2 za chanjo za COVID-19 mwaka huu. Mataifa ya Ulaya yametoa msaada wa kifedha kwa COVAX ambayo inaungwa mkono na Umoja Mataifa ili kuwapatia chanjo watu walio katika mazingira hatarishi duniani na kufikiria kushirikiana baadhi ya dozi walizonazo, ingawaje hawajasema lini.
Ce qui concerne, je reviens brièvement sur COVAX. Et donc, effectivement, je peux vous confirmer que parmi les annonces que la présidente fera cet après-midi dans son discours, dans son intervention auprès du
Khadija Riami, VOA, Washington.
Unahitaji mafuta kiasi katika mlo wako uliokamilika, lakini ni muhimu sana kwa kuwa makini na kiasi hicho pamoja na aina ya mafuta unayokula. Kuna aina mbili kuu za mafuta: mafuta yaliyojaa sana ambayo hayana uwezo wa kujiyeyusha mwilini, yani saturated, na yale ambayo yana uwezo wa kujiyeyusha haraka mwilini, yani unsaturated. Mafuta mengi mwilini yanaweza kuongeza kiasi cha cholesterol katika damu, ambapo inaongezea wewe huwe na hatari ya kupata ugonjwa wa moyo. Kwa wastani, wanaume wanatakiwa wasiwe na kiasi cha zaidi ya gramu 30 za mafuta kwa siku, na wastani kwa wanawake wanatakiwa wasiwe na kiasi cha zaidi ya gramu 20 za mafuta kwa siku. Mafuta yanapatikana katika vyakula vingi kama vile sehemu za nyama yenye mafuta, soseji, siagi, jibini, vyakula vilivyopikwa kwa mafuta mengi, keki, biskuti na mikate. Jaribu kupunguza kiwango chako cha mafuta unachokula kwa siku na badala yake chagua vyakula ambavyo vina mafuta kiasi kwa faida ya afya yako. Kwa mfano, tumia mafuta ya mboga, yaani vegetable oil, mafuta ya samaki na parachichi. Kwa chaguo bora la afya yako, tumia kiasi kidogo cha mafuta ya mboga au mafuta ya zaituni au tumia sige.
Nchini Marekani, takriban watu milioni 28 angalau wamepata dozi ya kwanza ya COVID-19. Lakini utoaji wa chanjo hiyo haukuwa rahisi. Baadhi ya watu hawakufuata utaratibu unaotakiwa wa kusubiri mpaka wakati wao utakapofika ndipo wapatiwe chanjo hiyo. Fuatilia ripoti hii inayoelezewa na Patrick Nduwimana.
Wakati watu wengi walio hatarini nchini Marekani wanasubiri kupata chanjo ya COVID-19, Mark Sussman, mkazi wa DC, ameshapata dozi zake mbili za chanjo ya Moderna. Ana umri wa miaka 36 hivi sasa na hali yake kiafya ni nzuri, kwa hivyo hayumo katika vigezo vinavyostahiki yeye kupatiwa chanjo mapema.
I happen to live 4 blocks from grocery store here in DC.
Ninaishi takriban mitaa 4 kutoka duka moja la dawa hapa DC.
I gave the pharmacy a call to ask if my wife and I could be put on the wait list.
Nilipiga simu kwenye duka hilo na kisha nikauliza kama mimi na mke wangu tunaweza kuwekwa kwenye orodha ya watu wanaosubiri kupatiwa chanjo.
They had extras after some no-shows.
Walikuwa na chanjo za ziada kwa kuwa baadhi ya watu waliotakiwa kupatiwa chanjo wakati huo hawakutokea.
Mara baada ya kutolewa kwenye sehemu maalum zinakohifadhiwa chanjo hizo na kutoka ubaridi, zina uwezo wa kukaa nje kwa saa 6. Hivyo walihitaji watu walio tayari kupatiwa chanjo badala ya kuzitupa mara muda huo utakapoisha. Imekuwa kipaumbele kwa baadhi ya wafamasia. David Macmillan ana miaka 31, naye pia hayupo kwenye kundi la watu waliopewa kipaumbele kupatiwa chanjo, lakini alifaidika kwa njia kama hii. Macmillan alichaguliwa bila kutegemea wakati akifanya manunuzi ya chakula kutoka duka la Giant lililopo kwenye jiji kuu la Marekani. Tazama kile anachoelezea Macmillan.
The rollout of the vaccine has been rough.
Kwa ujumla, ninadhani chanjo hii imetolewa katika hali ngumu. Nafurahi nilifanikiwa kupata chanjo, lakini kiukweli ni kwamba walikuwa na dozi za ziada na hawakuwa na mfano ulio tayari kupokea watu wengine. Inakatisha tamaa.
Msemaji wa duka la Giant Daniel Walk ameiambia VOA kwamba kesi kama ya Macmillan ni nadra sana na kwamba wafamasia wanafuata njia zote katika miongozo ya idara ya afya Washington. Uhakika wa chanjo unaongezeka, lakini usambazaji bado ni mdogo. Kwa wale wanaosubiri, uvumilivu unakuwa mdogo sana kutokana na maeneo ya usajili katika mitandao ambayo inaonekana kukwama, yaani hakuna miadi inayopatikana. Kwenye eneo hili la duka la dawa katika mji wa Alexandria lililopo kwenye jimbo la Virginia, watu wanaosubiri chanjo walijitokeza bila kutangaziwa. Wakati mmoja, mmiliki wa duka hilo Judy Gulilat alilazimika kusitisha mchakato huo wa utoaji wa chanjo kwa sababu zifuatazo.
People were like lining from here to there all the way and start fighting, and everybody's like wants to take the vaccination.
Watu wengi walipanga mstari kutoka hapa dukani hadi umbali mrefu, wakaanza kupigana.
So it really breaks my heart.
Kila mtu anataka kupatiwa chanjo.
And sometimes you have to say no to them.
Kwa kweli nilipata machungu ya moyo, na wakati mwingine inakulazimu uambie hapana.
Ili kudhibiti hali kama hii, Wizara ya Afya Alexandria imekataza watu kuja kwenye chanjo bila ahadi na kupelekea kujenga mfumo wa kusubiri ili kuwakatisha tamaa watu wanaotaka wapatiwe chanjo kabla ya wakati wao kufika, huku kukiwa na watu wanaostahiki kupewa chanjo kama sehemu ya kundi la kwanza. Anaelezea Natalie Talis kutoka Wizara ya Afya ya Alexandria.
We have extra lists of people who are eligible.
Tuna orodha ya ziada ya watu ambao wanastahiki, ambapo marafiki zetu tofauti wanaweza kuwapigia simu na kuwaeleza, je, unaweza kufika hapa mara moja kwa sababu tuna chanjo hizi za ziada. Kwa kweli tunahitaji kuwapa vipaumbele watu walio katika hatari ya magonjwa ambayo huenda yakawa chanzo cha vifo.
Wakiwa katika miaka yao ya 70, familia ya Dexter ni wazee na wapo hatarini. Wamefuata itifaki zote na wanasubiri kwa uvumilivu kupatiwa dozi zao za pili za chanjo ya korona. Wanatamani na wengine wangefuata nyayo au utaratibu kama wao walivyofanya.
If indeed there are people jumping the line, that's a shame.
Kama ni kweli kuna watu wanaruka mstari ili wakapatiwe chanjo, hiyo ni aibu.
I think that those people are depriving first responders and other people with really serious medical conditions from getting their protection first.
Nadhani watu hao wanawanyima haki wengine, unajua, kwa sababu kundi la kwanza ni wahudumu wa afya na huduma nyingine za dharura, pamoja na watu wenye hali mahututi kiafya, ndio wanatakiwa kupatiwa chanjo ili kuwalinda.
I would have liked to have seen a coordinated national effort established very early on.
Ningependa kuona juhudi za kitaifa zilizoratibiwa zikianzishwa mapema sana.
It would have taken away a lot of the uncertainty in certain areas of the country about who goes first and how to get this done.
Ingeondoa kutokuwa na uhakika katika baadhi ya maeneo ya nchi juu ya nani anakwenda kupatiwa chanjo kwanza na jinsi gani unapatiwa chanjo hiyo.
Maisha na Afya ndiyo yanakamilisha muda wake kwa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.